Really fast.
Na basi mpenzi mtazamaji, tuangazie michuano, tutoke katika dimba hilo la Europa, tuangazie michuano ya ligi ya Uingereza, manake Chelsea tayari washatoa mwanamwali wa ligi ya Uingereza. Tottenham Hotspur tamaliza katika nafasi ya pili. Tuangazie basi kinyang'anyiro kile cha nafasi ya tatu, nne. Manchester City watagaragaza watakuwa nyumbani katika uga Etihad dhidi ya Crystal Palace. AFC Bournemouth wachuane na Stoke City. Burnley wataalika West Bromwich Albion, huku Hull City wakichuana na Sunderland. Tayari washaaga ligi hii ya Uingereza, wameshushwa daraja mpenzi mtazamaji, lakini Hull City wananing'inia ning'inia hapo kwa kwamba angalau wamesalia papo hapo katika ligi hiyo ya Uingereza. Naam, Ahmed Abula, mashabiki maskani, naona rangi rangile huko kijani kibichi, wanasemaje mashabiki upande huo wa pili?
Rangi ni mbili, Hassan Juma, manake unajua AFC Leopards rangi yao ni ya buluu ama nili, na kwa timu ya Gor Mahia rangi yao huwa ni kijani kibichi, na ninao mashabiki wengine wa timu ya Gor Mahia. Si sura geni kwa mashabiki wa soka nchini Kenya, manake katika gemu zote za Gor Mahia basi huwa wanaonekana. Mmoja anajiita ni Senior Bishop, anafahamika kama Sudi, na unapomwona katika mechi za Gor Mahia huwa amebeba Biblia ya Gor Mahia iliyo na sheria zote za klabu ya Gor Mahia, mabingwa mara 15. Sudi, karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Najua ulikuwa una moto unataka kuimba anthem, lakini tumesema anthem tutaipeleka mwisho kabisa wa Zilizala, lakini matarajio yako ni yapi siku ya Jumapili unaopatana na shemeji?
Asante sana. Siku ya leo tumekuja hapa kujiandaa. Najua mashemeji sio vita sana, but inakuanga vita kidogo tu ya 90 minutes. Mashemeji pia wanajua hiyo siku itakuwa siku ya furaha sana, ni amani peke yake. Ama ni aje shemeji?
Ya, tutakuwa na amani hiyo.
Tunataka amani, amani, kwa sababu naenda kuwashinda.
Na, tumia microphone, yeah.
Wapokee tu hizo wapokee tu hizo bao 2-1.
2-1.
2-1, lakini amani peke yake.
Na unakubaliana naye? Anazungumza kama anahubiri, maana ashazoea kuhubiria mashabiki wa Kogalo.
Okay, nitamsupport upande ya amani, tunataka tuwe na amani.
Naam.
Lakini Gor Mahia pia wakuwe na amani, tukiwapiga mabao mawili bila.
Naam. Kitu kingine ambacho kinazungumzia kwa kina ni usalama, na mashabiki huwa wanajua, manake huwa kidogo pengine ile hamaki ambayo huwa inawapanda mashabiki wote huwa pengine unasababisha maafa, lakini wamezungumza wengi. Jana tulikuwa na Evans Kidero ambaye ni gavana wa Nairobi, akazungumza kuhusiana na mashabiki, usia kwa mashabiki kuwa waache vurugu, na kulingana na usalama, tunapozungumzia usalama huwa maafisa wa polisi wamejaa. Kuna afisa wa polisi ambaye pia ni shabiki wa klabu ya Gor Mahia anajulikana kama Polycarp KDF. Unapomuona katika mechi za Gor Mahia huwa amebeba bunduki ile ya plastiki na pia amejihami kwa magwanda ya polisi. Polycarp, tarajia nini siku ya Jumapili? Kwanza kwa usalama, manake wanapokuona wewe mashabiki wa Gor Mahia wanajua usalama upo.
Kabisa. Oh, siku ya Jumapili kama kawaida, upande wetu kama wa Gor Mahia tunaona kama tutakuwa na magoli mawili. Ile kitu tunaomba kabisa ni ile tu amani kwa juu, hata ingawa mechi yetu inakuanga ngumu kidogo, tunaomba tu amani kati ya shemeji na Gor. Lakini kwa upande wetu Gor tutawashinda 2-0 kabisa.
2-0. Una imani kuwa ni 2-0?
Niko na imani kabisa.
Nani atafunga bao za mabao ya Gor Mahia?
Okay, kwanza naona kama Walusimbi tunapongeza kwanza kwa kutufungia magoli kadhaa. Yeye tutampea hizo goli zote mbili.
Walusimbi anafunga bao zote mbili.
Walusimbi kabisa.
Aliwasaidia wiki iliyopita, weekend iliyopita kule Pwani. Ulikuwa Mombasa?
Kule Pwani nilikuwa.
Na Dan, chukua kipaza sauti. Unazungumziaje? Pengine usalama umezungumziwa kwa kina, lakini mashabiki wote wawili inajulikana kuwa ni debi, ni mechi ambayo ina mhemko wa aina yake. Kwa usalama wamesema kuwa kutakuwa na maafisa wa polisi ambao watashika doria, lakini kwa mashabiki wote ni kitu ambacho bila shaka huwa kinaleta msisimko wa aina yake.
Bila shaka nakumbuka kwamba wiki iliyopita wakati habari zilitoka kwamba kipute kimefutiliwa mbali hadi wakati haujulikani kitachezwa siku gani. Watu walikuwa na hisia mseto sana, sema eti derby imeenda itarudi tena. Lakini nafasi ya kipekee kujionyesha kwamba ama kudhihirisha kwamba watu wamekomaa kiadabu, hasa katika kutimiza katika ama kuzingatia vile vigezo vya usalama. Kama mmefungwa, kubali matokeo. Siku zote tumeambiwa hivyo, ukichapa na mwenzako kumbuka hata kuna wakati mwingine utakuja kulipiza kisasi kama kuna hiyo nafasi pia. Natarajia kwamba mashabiki wote wataonesha hali ya juu ya nidhamu.
Hali ya nidhamu ya juu. Yupo shabiki ambaye alikuwa amejificha tangu mwanzo, Adura Vansami, kuhusiana na mechi ya Tusker. Hujatupatia ubashiri wako, nimemsikia Hassan akisoma tu ujumbe wako. Tusker itakuwaje weekend?
Jambo la kwanza, uwanja wa Ruaraka umefunguliwa kirasmi kwa mashabiki ambao watakuwa Nairobi, mnakaribisha Ruaraka. Na pia nimeona mkizungumzia derby, pia mnafaa mkumbuke ya kwamba mabingwa tetezi bado wako pale. Tumekuja polepole na niko sure kwamba mechi yetu ya kesho na Kakamega Homeboyz, nakumbuka msimu uliopita tuweza kuwapiga home and away, na niko na imani ya kwamba pia kesho tutachukua maximum 3 points. Kuhusiana na mechi ya kesho, sijafurahisha kuona ile program ambayo imewekwa ya security, sababu nimeona ni kwamba kuna utepetevu kidogo jinsi ya kuweza kuambia ile diploma, ile watu ambao maskari ambao wataleta kwa mechi hiyo, pamoja pia na usalama ambao utakuwa hapo ndani kwa uwanja, sijafurahisha. Lakini kwa na imani hiyo mechi ya Jumapili nitakuwa nimealikwa na ndugu yangu Curtis, anaeleza kwamba nataka pia tuone mechi hiyo mimi na yeye, na nina imani ya kwamba mimi ningependa tu sare kwa hiyo mechi mbili, sababu najua nikishinda kesho nitakuwa katika tena timu nne bora, so nina imani mechi hiyo inaweza kuwa sare.
Naam, ni maoni ya shabiki shakiki wa klabu ya Tusker FC. Naweza kumkaribisha mwenzangu Hassan Juma, tukiwa tunamalizia malizia Zilizala Viwanjani katika awamu ya mwisho ya Mashabiki Maskani, na kupitia tu baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wametuma katika mtandao wa kijamii. Mmoja anasema anaona Ingwe ikipata kichapo ama ikichapa Kogalo mabao 3 mtungi. Ni Amon kutoka maeneo ya Voi. Shukran sana. Mechi kati ya AFC na Gor ni mechi ambayo yule atacheza vizuri hasa mshambulizi na apate magoli ya mapema, basi atakuwa na uwezo mkubwa wa kushinda. Vile vile wakufunzi wote wawili wanaelewa fika uzito wa dabi. Bila shaka ni mechi yenye uzito wa hali ya juu sana.
Naam, Ben Kitili ambaye ni mhariri wa masuala ya siasa hapa anasema ni jamaa wa Ingwe, maana anasema hashtag Ingwe tunapiga mtu like Burkenge Jumapili. Ni kauli ya Ben Kitili, si yangu.
Naam, tukimalizia malizia pengine tusikie tukimalizia malizia kuhusiana na Zilizala Viwanjani, mtazamaji ni hamaki ya debi kutoka kwa mwelekezi wetu hapa Raul. Na mtazamaji, kufikia hapa tunabudi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine, wapiga picha, shughulikia sauti, fundi wa mitambo na wale wote waliotoa mchango wao, tunasema shukran sana. Na pia kwako wewe mtazamaji, maanake sio rahisi saa zima kutuazima masikio na macho katika Zilizala Viwanjani. Ni kipindi nambari 1 cha sport nchini Kenya na kanda Afrika Mashariki. Tunatamba sisi ndisi na hapa ndipo hadi wiki ijayo. Asante sana, uwe na wikendi njema.